Bwana Yesu asifiwe tena. Ni siku njema ambayo siku ya Jumapili tena tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushauriana neno la Mungu, na ninajua kwamba Mungu yuko pamoja nami. Nataka tuombe ili tunapoanza ibada yetu tubarikiwe pamoja. Baba, katika jina la Yesu naliinua jina lako kwa kuwa wewe ni mwema, nalitukuza maana Mungu wewe unatosha. Na kuinua Mungu wa Israeli juu ya kila mamlaka yote yaliyo chini na yote yaliyo juu, kwa kuwa wewe ni mfalme, mfalme usiyetingishika, mfalme unayetenda kwa mapenzi yako. Na waachilia ibada hii mikononi mwako ninapozungumza na watu wako, wakapokee wakabarikiwe, kila vizuizi pingamizi vishindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Basi, my viewers, today I'm also happy to stand before you so that we can share the word, the word that is going to transform our lives, the word that is going to bring light into our ways in the name of Jesus. The theme of today is about crossing over. The journey has started. We want to cross over. Hallelujah. Nataka kusema kwamba kichwa cha neno la siku ya leo ni kuvuka ng'ambo ya pili, na ninataka ya kwamba tujue kwamba ng'ambo ya pili kuna nguvu gani ambazo ziko hapo katikati. Yesu atatupigania. Sema amen. Tusome neno letu kutoka kitabu cha Luka mlango wa 8 22 mpaka tutafika hapo 25 na tutamalizia hapo. Neno linasema kwamba siku moja Yesu alipanda mashua pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, tuvuke ziwa twende mpaka ng'ambo. Basi wakaanza safari. Walipokuwa wanasafiri kwa mashua, Yesu alishikwa na usingizi akalala. Dhoruba kali ikaanza kuvuma, maji yakaanza kuingia ndani ya mashua, wakawa katika hatari. Wale wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwamsha wakisema, Bwana, Bwana, tunaangamia. Yesu akaamka akaukemea upepo na mawimbi ya maji, navyo vikatulia kuwa shwari. Haleluya. 25 inasema, kisha akawaambia, iko wapi imani yenu? Lakini wao walishangaa na kuogopa, huku wakiambiana, huyu ni nani basi hata anaamuru dhoruba na mawimbi navyo vyamtii? Bwana apewe sifa. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, kichwa cha siku ya leo ni ya kwamba tunavuka ng'ambo ya pili, lakini katika safari kuna mawimbi, kuna milima na mabonde. Safari ambayo tuko nayo sisi watoto wa Israeli, watoto wa Kenya, katika ulimwengu huu tuko na mawimbi ambayo iko mbele yetu, lakini Yesu amekuja, ametuambia kwamba tukavuke ng'ambo ya pili, maana hali tuliyo nayo sasa ni hali ambayo inahatarisha maisha yetu, ni hali ambayo imetutia hofu, tumekosa amani, tumekosa furaha kwa ajili ya hali tuliyo nayo. Yesu amekuja akasema ya kwamba basi tutoke mahali hapa tuvuke ng'ambo ya pili. Yesu alitarajia kwamba kule ng'ambo ya pili kuna amani, kuna furaha, kuna maziwa, kuna asali, kuna nguvu za tele. Haleluya! Basi ninaona ya kwamba Yesu alipowashukia wanafunzi wake aliwakuta katika hali ya mahangaiko, katika hali ya uoga. Yesu akawaambia kwamba masaa yamefika, ninataka tukaondoke tukavuke ng'ambo ya pili. Basi Yesu akaingia katika mashua. Neno linasema kwamba walipoingia katika ile mashua wakaanza safari, Na neno linasema kwamba Yesu akashikwa na usingizi, Yesu akaanza kulala. Lakini mimi katika ufunuo si ya kwamba Yesu alikuwa amelala. Yesu alitaka kuangalia, alijua kile kinaenda kutendeka, na akataka kuangalia kwamba ni imani hawa wanafunzi amekuwa nao kwa muda mrefu. Je, wamekuwa katika imani, wamejijenga katika imani kiasi gani? Yesu hakulala, alitaka tu ya kwamba adosi kidogo, na akajua kwamba turuba inakuja na itayumbisha lile chombo. Haleluya! Neno la Bwana linaniambia kwamba Yesu wakati alikuwa anaenda, dhoruba kubwa kali sana ikashuka, ikaanza kupika maji, ikaingia ndani ya chombo, chombo kikaanza kuyumbayumba. Neno la Bwana linasema kwamba hofu na shaka iliwaingia wanafunzi wa Yesu, wakakimbia mahali alikuwa, wakaenda wakamwamsha, wakasema kwamba Yesu, Yesu, chombo kinayumba yumba na tuko katika hali ya hatari ya kufa. Sema amen. Wanafunzi wa Yesu wakaona kwamba wanaenda kufa, lakini Yesu aliposikia akaamuka. Alipoamka, kitu alichofanya cha kwanza alikemea, akaamurisha mawimbi. The Bible says that the storm calmed down. Sema amen. Mawimbi yalitulia, na yalipotulia chombo kikaanza kuelewa kwa maji. Na neno la Bwana linasema kwamba katika hali hiyo wanafunzi wake walikaa katika hali ya mshangao. Yesu alipotuliza chombo akawaambia kwamba je, imani yenu iko wapi? Sema amen. Haleluya. Kuna jambo ambalo nataka kwamba wapendwa tukajengane wakati huu. Yesu akawauliza kwamba je, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu alitarajia ya kwamba wakati turuba inapopika wanafunzi wataingia kwa maombi, wataanza kulikemea, wataanza kuvunja, wataanza kung'oa ili mawimbi ikatulie. Yesu akawapatia mtihani ya kutaka kujua kwamba je, wamekuwa wakitembea na yeye, akifanya muujiza, akafungua watu, akaponya vipofu, viwete vikatembea, walikuwa wanaona, miujiza ikatendeka, walikuwa wanaona. Sasa Yesu akataka ya kwamba je, wanapoingia katika bahari mawimbi ipate kuwapika, watafanya jambo gani? Sema amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu alipoamka chombo kilitulia. Haleluya. Mpendwa, niko kwako siku ya leo, maana safari tumeanza, na safari hii iko na mawimbi, safari hii iko na vita, vita vya njaa, vita vya ukame wa pesa, vita vya biashara, vita vya uzima. Tumekuwa katika hali ya kukaushwa, hata neno la Mungu kuingia makanisani imekuwa ni shida. Hii ni vita ambavyo vimeinuka, lakini Bwana ameshuka. Yesu leo anasema kwamba tuondoke, tunaenda kuvuka ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili ni wapi? Ni kuvuka magonjwa, ni kuvuka korona, ni kuvuka laana, ni kuvuka vita, ni kuvuka mateso yote ya ukame ambayo imetutawala. Sema amen. Siku ya leo kuna habari njema juu yako leo mpendwa, nataka kusema ya kwamba haijalishi ni mawimbi gani yaliyo mbele yako, maana Yesu iko pamoja na sisi. Lakini Yesu anakutazama, masaa yamefika, dhoruba inapika, dhoruba inayumbisha maisha yako, inayumbisha biashara vyako, inayumbisha kazi yako. Masaa yamefika ya kumwamusha Yesu. Mwamushe Yesu. Yesu hajalala, Yesu iko macho, anataka tu aone ya kwamba je, utatambua yuko mahali pale. Yale yanayokutatiza siku ya leo yanaenda kuangamia kwa jina la Yesu. Hallelujah. Praise the living God. I'm here now to confirm to you that Jesus is here with us. Jesus is with us on this journey, a very tough journey that is shaking our backgrounds of faith. It is intimidating us. It is pulling us down. The time has come to wake Jesus. We are going to wake our Jesus, and Jesus is going to calm down the storm. Praise the living God. Mtu apige makofi aseme hallelujah. Nataka kusema ya kwamba mpendwa, ufunuo umenitia nguvu inayesema kwamba walipokuwa wanasafiri kwa mashua, Yesu akashikwa na usingizi na akalala. Na turuba kali sana, nataka umaki sana, turuba kali sana ikavuma, maji yakaanza kuingia ndani ya mashua, wakawa katika hatari.
Mtu aseme amen. Maji ikaanza kuingia katika mashua, wakawa katika hali ya hatari. Ninataka kusema ya kwamba kuna maji ya magonjwa yameingia katika familia yako, uko katika hali ya hatari. Kuna maji ya mateso yameingia katika maisha yako, uko katika hali ya hatari. Mtu anawaza kwenda kujiua, mtu anawaza hata kutoroka familia yake, mtu anawaza hata kwenda kujimaliza. Lakini leo nataka nikwambia kwamba ile ni dhoruba ambayo imeinuka kali katika maisha yako. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja, usipikane mwenyewe, usipikane mwenyewe. Kuna ule wa kukupikania, kuna ule ambaye anawezana na hiyo vita, wewe hutaviweza. Masaa yamefika. Nasema kwamba mpendwa, tazama mahali ulipo, inua macho yako uinue, ukamtazame Yesu anakuangalia. Anataka tu ya kwamba ukamwamshe. Tingisha Yesu mahali alipo, mtingishe Yesu, mtingishe. Anasimamisha mawimbi. Yesu anapoamuka magonjwa inasimama. Yesu anapoamuka mauti inapotea. Yesu anapoamuka ufukara unapotea. Yesu anapoamuka laana zinapotea. Yesu anapoamuka uzima unapatikana. Mtu ashangilia aseme amen. Mawimbi yaliyo mbele yako siku ya leo, nataka kuambia kwamba uko peke yako, Yesu yuko pamoja na wewe. Ni kwa vile tu hujafungua macho yako muone, ni kwa vile tu hujatambua kwamba Yesu yuko kwa safari. Nataka ya kwamba mpendwa, sikutii moyo, bali ninakuambia ukweli ulioko ya kwamba Yesu ni jambo la ushindi. Yesu ni mambo yote. Yesu anaweza, Yesu anabariki, Yesu anafungua, Yesu anaponya. Kama alimfufua Lazaro ndani ya mauti, amelala siku tatu, ninaona ya kwamba dhoruba iliyo mbele yako ya magonjwa, Yesu anaenda kuimaliza kwa jina la Yesu. Can somebody say amen? Mpendwa, there is somebody who has given up through the situation that you are undergoing, into your marriage, into your business, into your working places, into your family, into your life. You have given up. I want to say that the time has come. Jesus is with you here. Jesus is with you. Can you raise up and say hallelujah? Praise the living God. The Bible says ya kwamba namba 24 ya kwamba wale wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwamsha wakisema, Bwana, Bwana, tunaangamia. Yesu akaamuka akaukemea upepo na mawimbi ya maji. Sema amen. The Bible says ya kwamba wakati dhoruba ilipokuwa inapiga, maji inaingia kwa chombo. Si ya kwamba Yesu alikuwa asikii. Yesu alikuwa anasikia. Maji yale yalianza hata kuingia kwa miguu yake, maana yeye pia alikuwa ndani ya hiyo chombo, lakini akawa anaangalia kwamba hao wanafunzi wataenda kufanya nini. Akawa anapima imani yao, akawa anatazama ya kwamba wakiwa wako peke yao ni jambo gani watakavyofanya. Wapendwa, nataka kusema ya kwamba walimkimbilia Yesu, wakaanza kumwamsha. Walipomwamsha Yesu akaamuka. Sema amen. Na si ya kwamba Yesu alikuwa amelala. Nataka kusema ya kwamba mpendwa, katika yote unayoyapitia, masaa yamefika, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Wacha kuwaza kujiua, wacha kuwaza kuondoka mahali ulipo, wacha kuwaza kufanya yale unataka kuyatenda. Yesu ni baraka, Yesu ni njia, Yesu ni ngome yetu. Umwamshe tu, mwite Yesu, mwite Yesu. Bartimaeus, when Jesus was passing, Bartimaeus just heard more about Jesus. Hakumuona Yesu, lakini yeye alimsikia habari ya Yesu na akasikia kwamba Yesu anapita. Neno linasema kwamba Bartimaeus alimuita Yesu. Haleluya. Lakini kama hangelimuita Yesu, Yesu hangeenda kumponya. Yesu alikuwa anapita anaenda zake, lakini Bartimaeus akasikia Yesu ndio huyo kwa shangwe na vikelekele ya watu. Bartimaeus akasema kwamba masikio niko nayo, macho ndio sina. Akamuita Yesu. Yesu alipokeuka, watu walijaribu kuzuia, lakini Bartimaeus aliongeza sauti yake kumuita Yesu. Ninataka kusema ya kwamba never be silent. Raise up your voice. Raise up your voice. Kuna watu wanakuzuia kumuita Yesu. Kuna watu ambapo wanakupika vita unapoomba. Nataka kusema ya kwamba isiwe suluhisho yako, bali suluhisho ni uendelee kumuita Yesu. Yesu atakapoonekana, maisha yako itainuliwa, maisha yako itabadilika, njia zako zitabadilika. Mtu aseme amen.
Kama umeipokea hiyo, pika makofi na ushangilie, useme hallelujah to Jesus. Our Jesus is power. Our Jesus is fire. Our Jesus is life. Can somebody say raise amen? Hallelujah. Neno linasema kwamba Bartimaeus alipomuita Yesu, licha na kuwa kwamba maadui alikuwa anamzuia ya kwamba asimuite, maana kuna watu walikuwa wanafaidika kwa Bartimaeus. Hakata anapoteseka anaitisha watu wanambariki na vyakula. Watu hawa walikuwa wanachukua hivyo vyakula wanaenda navyo. Haleluya! Nataka kusema kwamba mtu ambaye unaona anakupika vita, kuna kitu anafaidi kwako. Anapoona kwamba unaingia kwa maombi, anajua kwamba sasa atakosa pale pa kukula, atakosa pale pa kufaidi. Nataka kusema kwamba toka mahali ulipo, masaa yamefika. Toka mahali ulipo, vuka ng'ambo ya pili, vuka ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili ina uzima, ng'ambo ya pili ina amani, ng'ambo ya pili ina ushindi. Nataka ushangilie, useme haleluya, sema nitavuka. Pale umefungiwa na wachawi, pale umefungiwa na waganga, madevil worshiper wametawala maisha yako, wametawala familia yako. Maana unapokosa usingizi unateseka, wananyonya damu yako, wanafaidika. Leo nataka kusema kwamba Yesu ameshuka na anasema kwamba ondoka mahali ulipo, tuingie katika chombo, tuvuke ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili kuna uzima. Ng'ambo ya pili madevil worship hawatakupata. Ng'ambo ya pili majini haitakupika. Ng'ambo ya pili wachawi hatakuona. Mtu ashangilia aseme haleluya. Licha ya kuwa kwamba umeamua kuvuka ng'ambo ya pili, jua kwamba kuna vita mpendwa, jua kwamba kuna vita barabarani, jua kwamba watu watakupika vita, lakini wewe fanya uamuzi wako leo, maana Yesu yuko pamoja na wewe. Sema amen. We are going to cross over. We are going to cross over every difficulties, every situation, every battle that is before you. The time has come of crossing over. Sema amen. Neno la Bwana linasema kwamba Yesu alipomfikia Bartimaeus akamuuliza kuna nini? Haleluya. Bartimaeus hakuanza stories, alimwambia tu ya kwamba ninataka kuona, na Yesu akachukua mchanga akaweka kwa macho, akayafungua, akamwambia kwamba now receive your healing. Bartimaeus akaanza kuona. Wale walikuwa wanafaitika kwake walishangaa, maana hawakuwa wanatarajia kwamba Bartimaeus ataona. Walikuwa wanafanya Bartimaeus kuwa chakula chao, kuwa ndio msingi yao ya kupata chakula. Bartimaeus alipoponywa wakakosa sasa amani. Nataka kusema kwamba unapoenda kufunguliwa katika ile magonjwa, nataka kusema kwamba ule mchawi anaenda kukosa amani. Pika makofi, sema haleluya. Unapoenda kufunguliwa ndani ya hiyo fukara, nataka kusema kwamba waliofunga pesa zako wanaenda kukosa amani, maana umefunguliwa na utaendelea. Kasema amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu alipokemea kile chombo kilitulia. Haleluya. That is instant miracle. That once Jesus arrives upon every difficulties before you, it is going to be broken, destroyed into pieces, and you are going to receive your peace. Can somebody say amen? The Bible says ya kwamba baada ya kufanya hivyo, wale wanafunzi walianza kujiuliza, huyu ni mtu wa aina gani? Nataka kusema ya kwamba mpendwa, unaweza kuwa unaishi na majirani zako, lakini hawaelewi kilicho ndani yako. Hawaelewi ya kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Huduma uliye ndani yako watu hawajautambua, lakini masaa yamefika. Haya mawimbi inaenda kutambulisha huduma yako, inaenda kutambulisha kilicho ndani yako. Can somebody say amen? Oh, whoever is fighting you, the time has come. Never be shaken, never be shaken, never give up, because they want now to see the truth that is in you. Can somebody say amen? Wamekuchekelea miaka mingi, wamekutukana miaka mingi, wakasema kwamba huyu hana wokovu, wakasema kwamba huyu maombi yake haina maana, wakasema kwamba hata hatuoni sababu gani yeye anaenda kanisani. Masaa yamefika, yale mawimbi yamekuja, ni mtihani wa kukuinua, kukupeleka ng'ambo ya pili. Na unapofika ng'ambo ya pili, watabaki wakishangaa, watauliza huyu ni mtu wa aina gani? Ndio watajua kwamba John alikuwa kweli ni mwombezi, ndio watajua kwamba Mary alikuwa kweli ni mama kanisa, ndio watajua kwamba kweli Rosi alikuwa ni mama wa maombi. Sema amen. Hallelujah. Kabla hawajaona, unajua kwamba there is something I want to clarify before I finalize this message. You see what I want to say.
That even Jesus himself, even God himself, he knows that our faith, it is in seeing, not in hearing. We have heard a lot. And that is why Jesus wanted to fulfill the testimony. Jesus wanted to fulfill the testimony. And that is why he told the disciples, let us cross over. And he knew crossing over, the time has come of the storm is going to shake that, is going to shake them. But now, through that, Jesus is going to stop the storm so that the disciples can understand or know the kind of a person that they are walking with. Hallelujah. Walikuwa wanatembea na Yesu miaka mingi na hawakuwa wanajua ya kwamba kuna nguvu, extra power, supernatural power that can perform great miracle, can perform signs and wonders. Can somebody say amen? Hallelujah. I'm really encouraged through this message of today. Nataka kusema ya kwamba kuna mambo yanayotendeka kwa maisha yako ili ya kwamba maadui zako wapate kutambua kilicho ndani yako. Usichute Bwana. Usihangaike. Mtu ainue mikono aseme haleluya, nimeipokea hiyo. Kuna vita unapigwa kwa ajili ya kwamba ndani yako kuna kitu, na kile kitu ulicho nacho watu hawa hawakitambui. Wanataka kujua kwamba wewe, kwa nini jambo likija wanaona kwamba litakumaliza, na wanaona umevuka, wanaona umelipita, wanaona unashangilia. Watu wamejaribu kukuroga, wanaweka uchawi katika mlango, wanasema ya kwamba leo hatalala, lakini unavuka, unaenda sokoni, unarudi, unalala, wanasikia asubuhi unaomba, unashangilia, unasema Yesu asifiwe. Watu hawa wanashangaa, mtu huyu kuna kitu gani kilicho ndani yako? Ndio maana wanakupika vita, ndio maana wanakurushia mawe, ndio maana the storm is before you. Today I want them now to know and understand the kind of a person you are. I want them to understand that you are serving a living God, a mighty God. Can somebody say amen? Leo watajua hawajui, maana Mungu wako anaweza. Say amen. Never give up. Usiinue mikono, usichute kwa nini umeokoka, usichute kwa yale unapitia. Nataka kusema kwamba today Jesus is taking you to your destiny. Jesus is taking you to your destiny regardless of the storm that is before you, but you are crossing over to your destiny. You are crossing over to your destiny. Can somebody shout hallelujah? Our Jesus is here today and is performing great wonders and signs. He's breaking the yoke of every barriers before you. Can somebody say amen? Watu wameshikwa na wasiwasi, hofu imeingia shauri ya corona, hofu imeingia kwa ajili tumefungiwa makanisani. It is not our time to complain. It is our time to pray. It is not our time to complain. We are not there to fight with the government. Our Jesus is there to fight with them. Hallelujah. Oh, yote ambayo inayotendeka wapendwa wachungaji, nataka kuambia ukweli ya kwamba don't waste your time going to press, kuongea sijui nini, kulalamika. Tuendelee kuomba. Maombi yetu inaenda kubadilisha, inaenda kukusa president, inaenda kukusa the government, inaenda kukusa the stakeholders, na wanaenda kuangalia waseme ya kwamba hakika bila maombi nchi itaangamia. Sema amen. Mambo ya kwenda kusimama na kulalamika, kupika vita, kuongea maneno haitatusaidia. Yesu hakupigana vita vya aina hiyo. Wakati alipelekwa mbele ya Farao, Nebukadnezar, yeye hakutetemeka. Jesus didn't complain and he stood firm. Na aliposimama ushindi aliopokea. Wachungaji, tusionekane ya kwamba sisi tunamtegemea mwanadamu, tusionekane ya kwamba tunalalamikia mwanadamu. Yesu yuko wapi? Yesu yuko pale tu pale ulipo. Mwamushe, mwamushe, mkuse Yesu, wacha amuke. Ataenda kunena na President Uhuru, anaenda kunena na government ya Kenya, anaenda kunena na the whole world. He is going to stop the storm of corona. Can you say amen? Hallelujah. Jesus has the power. Jesus, listen, the Bible says that you are in a danger, in a danger. Can you just substantiate this word, danger? Watu waliona kifo, hawakuona uzima. But when Jesus rose, Jesus saw life. Can somebody say amen? Kuna mtu ambaye ana hofu ya kufa leo. Nataka pale ulipo katika kitanda, hata kama una corona, hata kama una ukimwi, hata kama una magonjwa gani ya kutishia, magonjwa ya pressure, wanasema kwamba utakufa. Nataka kusema kwamba muamshe Yesu.
Usitegemee daktari, usitegemee mwanadamu, mwamshe Yesu, unaenda kuponya kwa jina la Yesu. Can somebody say amen? Hallelujah. Ninamalizia. The Bible says ya kwamba Yesu akaamuka akaukemea upepo na mawimbi ya maji yavumayo, vyote vikatulia, tukawa shwari. Haleluya! Yesu anapoamuka mambo inakuwa sawa. Yesu anapoamuka mawimbi yanatulia, mambo inakuwa shwari. Nataka kusema kwamba your life is going to be shwari. Can somebody say amen? Maisha yako yanaenda kuwa shwari. Waliokuwa na kuchekelea wanaenda kushangaa. Mpendwa, nataka kumalizia nikisema kwamba ujumbe wa leo, Yesu amekuja na anasema kwamba tuvuke. Tunaenda kuvuka magonjwa, tunaenda kuvuka kila aina ya nguvu za giza. Haijalishi ni nani aliye mbele yako anakuzuia. Masaa yamefika, mwambie niwache na Yesu yangu. Kama ni mume wako, mwambie niwache na Yesu wangu amekuja, mimi nataka kuvuka. Kama ni mke wako, mwambie mke wangu, mambo yangu na wewe ni yangu na wewe, yangu na Yesu niwache, mimi ninataka kuvuka. I'm heading to my destiny. Somebody say amen. Hallelujah. This is a very joyful time that we are going to cross over. Our Jesus is alive. Our Jesus is here. We are going to cross over. Can somebody say amen? Shangilia Bwana, sema hallelujah. Bwana apewe sifa, tuinuliwe wakati tunapoendelea. Wapendwa, tuzidi kuomba, zama ndani ya maombi. Kulalamika kwako hakusaidii, kwenda kwa presa haisaidii, kupikana vita vya mwili haisaidii. Kuna yule atakupigania, kuna yule anakupigania na yuko na wewe pamoja. Tupewe sifa na Mungu ainuliwe. Nataka kusema kwamba mpendwa wa Kristo, wachungaji, it is our time to pray. Jesus is there. Na wakati unapoomba, mkuse Yesu, mwamshe, mwambie hali hii ni hatari, mimi naona kufa. Yesu anakuambia kuna uzima, uzima uko tele, na tubarikiwe zote. Thank you in Jesus' name. Shalom. Father, in the mighty name of Jesus, I glorify you, I honor you. You are a special God. I thank you, Lord, for this wonderful time that you have given unto me. Heavenly Father, I've delivered the word that you have given to me. Your people have received, and I know that, Lord, you are taking your people to their destiny in the name of Jesus, regardless of the storm that is before them, regardless of the battle. But the time has come, Lord, we are not going to be shaken. We are not going to give up. We are going to praise. We are going to worship you. We are going to pray as ever in the name of Jesus. And Lord, I know that the time has come for our enemies who are fighting your people. They are going to see the greatness in you. They are going to see the power in you. Because, Lord, our enemies does not recognize through hearing. They recognize through seeing. As we cross us over, let them see and let them abide with us in the name of Jesus. Father, we glorify, we magnify you. I cast out every demonic forces that might arise to stop this message, to reach your people, to transform your people. Father, I cast it out in the name of Jesus. Every situation that they are in that might come a barrier into their lives, into their faith, Father, we uproot it in the name of Jesus. Every barriers of sickness, every barriers of poverty, every barriers of confusion, every barriers of diversion, we destroy now in the name of Jesus. Father, we release the divine anointing to stop the storm that is before your people, to stop the storm that is before your people. Stop that storm now in the name of Jesus. Oh Jesus, we waken you now. Wake up now, Jesus. We are in a dangerous time that, Lord, you are going to stop this storm now. We are not going to die. We are not going to die. We are going to live in the name of Jesus. Every storm that is Before us, stopping us to cross over so that we cannot reach into our destiny. Father, we destroy it in the name of Jesus. Heavenly Father, we thank you, Lord. We pray for the government. We pray for the churches. We pray for the pastors, every leaders, wherever they are. I cover them in the blood of Jesus. Heavenly Father, I call upon the burning flame to come down and consume every evil spirit's power. Consume every problems into your people's life. Consume every sickness in the name of Jesus. I break the altars of generation curses. I break the altars of sickness, corona. You are nothing before Jesus. Jesus has arisen. You are going to stop in the name of Jesus. You are not going to eat Kenya's people. You are not going to eat people of Jesus. Oh, you are going to stop in the name of Jesus. We stop you now. We stop you now. Every battle that has risen against the churches, against this nation, Father, we destroy it with the blood of Jesus. Cover your people with the blood of Jehovah. Let the Spirit of the Lord be upon us and let us see the greatness and the power in you, Jesus. Thank you, Jehovah. Thank you, Father. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, I pray and believe in Jesus' name. Amen. Can somebody say amen? Shalom. God bless you.
Hakuna Mungu kama wewe, wajulikana.